Hallelujah. Funika macho yako. Mungu, tunakushukuru kwa jioni hii nzuri ambayo umetupa tukae mbele ya uso wako na katika uwepo wako na katika meza yako. Tumeona na kushuhudia nguvu zako zikituhudumia katikati yetu. Sifa na heshima ni za kwako kwa kutuweka huru na kutufungua. Na tunapokwenda kusikia neno lako, Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi tena, atufunulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu wote tuseme amen. Kama una Biblia yako, fungua na mimi kitabu cha Luka sura ya 11. Luka sura ya 11 mstari ule wa kwanza, alafu nitasoma ule mstari wa 5 mpaka wa 8. Luka 11 mstari wa kwanza inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Mstari wa pili anaanza kuwafundisha ile sala tunayoifahamu kama sala ya Bwana. Lakini hakuishia pale kwenye sala ya Bwana. Mstari wa 5 akaleta fundisho lingine. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumuomba rafiki yangu na kumwambia, rafiki yangu nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoke ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ikiwa ni siku ya pili leo hapa tukiwa katika jiji la Mwanza, uwanja wa Furahisha, lina kichwa kinachosema Roho Mtakatifu anavyoweza kukuongoza. Roho Mtakatifu anavyoweza kukuongoza usukume maombi hadi upokee uombacho. Roho Mtakatifu anavyoweza kukuongoza usukume maombi hadi upokee uombacho. Kati ya mafundisho mbalimbali ambayo Yesu alifundisha juu ya maombi, hapa tunaona fundisho muhimu sana ambalo linaachilia wazo ndani ya mtu juu ya kuomba kwa staili ambayo si watu wengi sana wameizoea. Maana anafundisha hapa katika mfano huu, na inatuonyesha ya kwamba huyu mtu ambaye aliamka usiku wa manane kwenda kwa rafiki yake kuomba, aliamka akiwa na mtazamo ndani yake ya kwamba lazima aende kuomba na lazima apate kila anachokihitaji katika hayo maombi, na akipate usiku huu, si kesho, si kesho kutwa, lakini usiku huo. Kwa lugha nyingine, hakutaka kuacha maombi kiporo. Hakutaka kuacha maombi kiporo. Kuna viporo vya aina mbili. Kuna kiporo ambacho kesho yake asubuhi unaweza ukakipasha moto ukala, na kuna kiporo ambacho kikifika asubuhi kimeharibika, ni cha kutupa. Kuna maombi ambayo watu wengi sana wanayaachia njiani, yanakuwa kiporo. Na yanapokuwa kiporo, wakati mwingine ni vigumu sana kwenda kurudi ukakifuatilizia tena, na ukitaka kukifuatilizia utakuta kimeharibika. Na ndivyo ilivyotokea kwa Ibrahimu alipopewa nafasi ya kuombea Sodoma na Gomora. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa kwanza, alafu nitasoma Mwanzo 19 ule mstari wa kwanza na ule wa 27 hadi wa 29. Mwanzo 18 mstari ule wa kwanza anasema, Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Mchana wakati wa hari maana yake ni mchana wakati wa kiangazi au wakati wa kipindi cha kiangazi. Kwenye Kiingereza wanaita kipindi cha summer. Bwana Yesu asifiwe. Mchana unaanza saa ngapi? Kwa hiyo saa 6 kamili mchana, si ndio? Angalia sura ya 19 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Hebu sema wakaja jioni. Hebu sema wakaja jioni. Jioni inaanza saa ngapi? Saa 10. Hatujaambiwa jioni ya saa ngapi, lakini tumeambiwa jioni. Tunaenda sawa sawa. Nataka tuende pamoja, itakusaidia kwenye hili. Kama mchana inaanza saa 6 na kama jioni inaanza saa 10, tunaenda sawa sawa. Daka vizuri. Kama mchana inaanza saa 6 na kama jioni inaanza saa 10. Kama mchana Bwana na malaika wawili walienda nyumbani kwa Ibrahimu, na kama saa 10 au tuseme jioni, tuchukue ile ya saa 10, malaika waliingia Sodoma na Gomora. Inamaanisha ujumbe wa Mungu kwa Ibrahimu ya kwamba anahitaji kuomba kwa ajili ya Sodoma na Gomora inaenda kuangamia, alipewa saa 6 mchana, na alitakiwa aombe apate jibu na mpenyo katika kuomba kwake kabla ya saa 10 jioni. Dakaina, unanisikia ninachosema? Ngoja nirudie tena. Kama mchana inaanza saa 6, hatuambiwi mchana saa ngapi. Nataka tuende kwa mahesabu ili uweze kupata picha, kwa sababu Roho Mtakatifu atakapokuwa anaendelea kukufundisha ili, ataanza kukuletea picha ya mambo fulani ambayo yamepita huku nyuma na yameharibika kwa sababu hukujua namna Roho Mtakatifu anavyoongoza watu kuomba. Saa 6 mchana, na maandiko yako wazi kabisa kwenye muda, na maandiko yanatuambia wale malaika wakaingia jioni, tuseme muda wote kuanzia saa 10 inapoitwa jioni. Okay, kwa ajili ya mazungumzo ya kwetu na mafundisho tuchukue saa 6 na saa 10, inamaanisha ni masaa 4. Katika hayo masaa 4 Ibrahimu aliletewa ujumbe nyumbani kwake na Mungu ya kwamba Sodoma na Gomora inakwenda kuangamia, na ndani yake aliwekewa mzigo wa kuomba, na huo mzigo wa kuomba ulimsukuma aanze kuomba mara moja alipopata huo ujumbe, na akaanza kuomba, kwa sababu ule msukumo uliokuweko ndani haukumwambia utaomba jioni au utaomba usiku au utaomba kesho au utaomba ukipata nafasi. Msukumo wa kuomba ulipokuja ndani yake ulikuja na muda wa kuanza kuomba, na akaanza kuomba mara moja. Tatizo lililotokea ni kwamba hakumaliza yale maombi vizuri katika kile kipindi alichotakiwa kumaliza, kwa sababu maandiko yanatuambia aliacha hewani akifikiria kwamba Mungu atakasirika, na akaishia kusema kama wakiweko 10 wenye haki, na Mungu akasema sitaangamiza, na maombi yake yakaishia hapo.